Mapenzi ya Diamond Platnumz kwa Zuchu hakuna mfano wake wa kuigwa. Yaani ukiangalia hawa watu wanavyopendana kiukweli ni inastaajabisha sana, kwani bibie Zuchu anampenda sana bwana mkubwa Diamond Platnumz na Diamond anampenda sana bibie Zuchu. Tumeweza kuona hapa karibuni kulikuwa na mvutano wa hapa na pale, lakini sasa hivi kila kitu kimezidi kuwa sawa na tuliweza kuona Diamond Platnumz ameweza kufunguka ni jinsi gani alivyoweza kuvutiwa na bibie Zuhura. Kitu ambacho alichoweza kukisema bwana mkubwa Diamond Platnumz ni kwamba toka siku ya kwanza alipoweza kukutana na bibie Zuchu kwenye kuja kuomba swala zima la kurekodi nyimbo na kuweza kuingia katika lebo ya WCB, ndipo alipoweza kuanza kumtamani. Lakini matamanio yake zaidi yalipoanza ni pale bibie Zuchu alipoweza kufanya show kubwa na akaona kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye niliyekuwa namtaka. Kwanza ni mpambanaji, pili ana heshima, tatu ana uvumilivu. Kwa hichi kitu tu moja kwa moja mimi niko lazi kuweza kufunga naye ndoa, na ndipo safari yao ya mahusiano yao ilipoweza kuanzia. Na pia Diamond Platnumz hakuweza kuishia hapo, aliweza kufunguka na kusema kwamba katika mahusiano yote ambayo niliweza kuingia na wanawake tofauti tofauti, Zuchu ni mwanamke wa kipekee sana, hasa kwa hili tukio ambalo sasa hivi linavyozidi kuenea huko mitandaoni, ikisemekana kwamba mimi nimemuoa Aaliyah, ingekuwa ni mwanamke mwingine hapo nyumbani hapashikiki, kwani navyo wajua wanawake nilioweza kuishi nao ni changamoto sana. Meseji tu watu wanaanza kutupiana maneno, kutupiana nguo nje, yani vagrant. Lakini kwa bibie Zuchu wala hakuona haja ya yeye kuweza kulielezea hili swala. Aliloweza kulifanya ni kitu kimoja, kuweza kuniuliza kulikoni, mbona kuna vitu ambavyo vinazidi kuenea huko mitandaoni na mimi na sijapewa taarifa ya aina yoyote. Je, ni kweli umeweza kumuoa bibi Aaliyah ama kuna vitu ambavyo vinatengenezwa tu na watu? Sasa kutokana na hilo tukio, bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kumwambia kwamba hakuna chochote ambacho kinachoendelea, bali ni watu tu ambao wanaotaka kutuharibia, na ndio maana siku zote nakwambia uwe makini sana na watu ambao wanaotuzunguka. Ukiwafuatilia sana utajikuta wewe ndio ambaye unaingia mtegoni mwao. Bwana, kutokana na hizi kauli za bwana mkubwa Diamond Platnumz, Zuchu ameweza kumuelewa sana mume wake na kumwambia kwamba exactly wewe ndio mwanaume ambaye niliyekuwa nakutaka siku zote kwenye maisha yangu. Bwana, kumbe kila mtu alikuwa na mitego yake, kwa sababu unavyojua kama wanavyosema Waswahili kwamba kila ndege anatua kwenye mti au upendao. Sasa tunaona Zuchu na Diamond Platnumz kila mtu ameweza kutua kwenye mti ambao anaoupenda. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hili sakata, lakini nataka nikusihi tu kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema, tukutane next time. Na lakini pia nataka niendelee kukusihi kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.